Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu ni mimi Salum Mkambala. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete yupo Kampala, Uganda kushiriki kikao cha 15 cha Baraza la Viongozi wa Umoja wa Afrika kikiwa na mada kuu ya afya ya mama na mtoto na maendeleo ya Afrika. Taarifa kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam imesema kikao cha viongozi hao pia kitajadili mabadiliko ya Kamisheni ya Umoja wa Afrika kuwa mamlaka ya Umoja wa Afrika pamoja na kuteua majaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Hivi leo rais anatarajiwa kuongoza viongozi wa Afrika walioko katika ushirikiano wa kupambana na malaria. Tayari nchi 28 zimejiunga na mtandao huo. Rais atarejea nyumbani mara baada ya kumalizika mkutano huo hapo kesho. Eneo korofi hasa katika msimu wa mvua katika barabara ya zamani ya Bagamoyo lipo katika hatua za mwisho kumalizika baada ya kuwekewa lami na njia zake za maji kurekebishwa. ITV imeshuhudia mafundi wa kampuni ya Hadi Singh and Sons wakiweka lami katika barabara hiyo, ambapo baadhi yao wamesema eneo hilo ni la mita 200. Rais Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, viongozi wa kitaifa na wawakilishi wa taasisi za kimataifa katika maadhimisho ya siku ya Mashujaa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Katika maadhimisho hayo, viongozi wameweka silaha za asili kwenye mnara wa kumbukumbu ya mashujaa waliopoteza maisha katika vita, ambapo Rais Kikwete aliweka mkuki na ngao, wakati mkuu wa majeshi aliweka sime na mwenyekiti wa Tanzania Legion aliweka shoka na kiongozi wa mabalozi, meya wa jiji waliweka mashada ya maua kabla ya kupigwa kwa mizinga miwili. Aidha, viongozi wa dini waliosoma dua kuliombea taifa pamoja na mashujaa ambao wamepoteza maisha katika vita.
Wakati taifa letu likielekea katika uchaguzi mkuu, tumeshuhudia nchi mbalimbali vipindi vya uchaguzi, amani hutoweka, damu humwagika, maelewano hukosekana. Tunakuomba hayo yasitokee ndani ya Tanzania.
Tunakushukuru kwa zawadi ya nchi yetu ya Tanzania ambayo umetaka uwe urithi wetu. Kwa karne, miaka na nyakati mbalimbali kulitokea na uvamizi katika nchi hii. Wageni waliingia na kuvamia kutaka kuimiliki. Ni wewe uliyewatia viongozi wa nchi hii na watu wote hamasa, moyo na nguvu ya kuwazuia wavamizi.
Baadhi ya askari walioshiriki katika vita wameelezea siku ya mashujaa kama siku ambao wanatuonyesha vidonda vyao kutokana na kuwakumbuka wenzao ambao walishiriki nao katika vita, hasa ile ya kumuondoa Nduli Idi Amin Dada.
Na sisi tulio hai tunafurahi kusherehekea sikukuu yake yao. Yeah.
Labda babu, unaweza unakumbuka nini labda kipindi kile cha vita, unakumbuka nini?
Oh, nakumbuka matatizo tabu tuliyopata wakati ule kwa tukisukumana wa Italia.
Baada ya maadhimisho hayo ilifuata hafla fupi iliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi alikuwa mgeni rasmi. Alisema mchango wa mashujaa hao bado serikali unauthamini.
Natoa wito kwa Watanzania wenzangu, tuwaenzi mashujaa wetu kwa kudumisha amani, umoja na utulivu. Aidha, wazee wetu wa Tanzania Legion, serikali bado inahitaji mchango wenu wa mawazo ya namna bora ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa taifa letu.
Ni katika maadhimisho haya ya siku ya mashujaa, mashujaa hawa ambao kwa namna moja nyingine wameshiriki katika kusaidia taifa hili kufika hapa lilipo, na hakika wanatakiwa kushukuriwa na kupongezwa kwa yale yote ambayo wameyafanya. Nikiripoti kutoka katika maadhimisho haya, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Jamii imetakiwa kutambua kuwa jukumu la kulinda na kudumisha amani nchini ni la kila mmoja na wala sio la vyombo vya dola pekee kama wengi wanavyofikiria. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya mashujaa mkoani Arusha, viongozi hao pamoja na kuongoza sala ya kuwaombea mashujaa wakiwemo Askofu Thomas Laizer na Sheikh Abdurrahman Hussein wameitaka jamii kusaidia vyombo vya dola kwa kufichua maovu.
Vitu vyote ambavyo vinaweza kuhatarisha amani.
Kazi ya ulinzi sio ya wanajeshi tu, wa jeshi la wananchi na wengine, lakini kazi ya ulinzi ni ya Watanzania wote.
Tunakuomba ulipe nguvu jeshi letu la wananchi wa Tanzania katika kusimamia ulinzi wa nchi yetu na watu wake, na uwape uwezo wa kuwatambua maadui wa nchi yetu ndani na nje ya mipaka yetu kabla hawajaleta madhara katika nchi yetu tunayoipenda. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Ewe Mola wetu, tunakuomba uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na utulivu.
Katika hafla hiyo ambayo mkuu wa mkoa wa Arusha Isidori Shirima na baadhi ya mashujaa wakiwemo waliopigana vita vya pili vya dunia na vita vya Kagera waliweka mashada katika mnara wa mashujaa, baadhi ya wapiganaji hao wameishauri serikali kuhakikisha kwamba vijana wanajengewa uzalendo na ujasiri wa kufanya kazi kwa bidii.
Zamani ulikuwa nakamatwa sisi napelekwa katika vitani bado wa Murani. Hey. Na mepigana mzuri, merudi mzuri, mesaidia Tanzania. Mekuwa mzuri mwana kama pana sisi, ulikuwa sisi sina raha. Ulikuwa nyie una raha. Lakini tumekasana.
Hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka wilaya zote za mkoa wa Arusha iliongozwa na gwaride kutoka katika vikosi mbalimbali vya jeshi.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Kanisa Katoliki Tanzania limekana tuhuma kuwa linamsaidia mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Wilbrod Slaa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Akifafanua tuhuma hizo mbele ya waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi amesema kanisa bado linatafakari hatua za kisheria za kuchukua dhidi ya baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilisambaza taarifa hizo za uongo.
Tunapenda Watanzania wenzetu wajue kwamba Kanisa Katoliki halijamtuma na wala halitamtuma mtu yeyote kugombea nafasi ya uongozi kwa jina ya kanisa, kwani hilo si jukumu lake. Hata hivyo, Kanisa Katoliki litaendelea kuhubiri upendo, haki, amani, mapatano na mshikamano, na litaendelea kutoa mchango wake na kushirikiana na raia wote wanaoitakia nchi yetu mema.
Kufuatia asilimia 25 ya wanafunzi wa shule za msingi waliofaulu kuendelea na elimu ya sekondari kupewa ujauzito na kusimamisha masomo yao, jeshi la polisi mkoani Tanga limeanzisha mtandao maalum wa kuhakikisha wanaowapa mimba wanafunzi au kuwanyanyasa kijinsia wanakamatwa pamoja na wazazi au walezi wanaofumbia macho tatizo hilo. Mwandishi wetu William Ngazija anaripoti.
Mtandao huo wa polisi wanawake umeanzisha dawati la unyanyasaji wa kijinsia na kwamba itafanya operesheni maalum katika kila shule kujua idadi ya wanafunzi walioshindwa kuendelea na masomo, sanjari na kutoa elimu kwa wanafunzi na wazazi kujua haki zao kabla sheria haijachukua mkondo wake. Akifafanua suala hilo, mrakibu mwandamizi wa polisi ambaye pia ni mwenyekiti wa mtandao huo mkoani Tanga, Bi Adolfine Kapufi, amesema zoezi hilo halitaishia mashuleni pekee bali kwa kila jamii ndani ya mkoa wa Tanga ili kuhakikisha kuwa suala la unyanyasaji wa kijinsia linatokomezwa mkoani humo. Mtandao huo wa polisi wanawake mkoa wa Tanga, mbali na kushughulikia suala la unyanyasaji wa kijinsia, pia wanajihusisha na kufanya usafi wa mazingira katika vituo vya polisi na maeneo yenye mikusanyiko ya watu ili kuepuka maambukizi ya magonjwa ya milipuko.
Ya kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi wote waweze kuelewa haki zao, waweze kuelewa makosa mbalimbali ya unyanyasaji na vile vile tatizo la ujauzito shuleni, kwamba hilo pia ni kosa. Kwa hiyo tutatoa elimu kuhamasisha wananchi wote, hasa wanawake, pindi watakapopata tatizo kama hilo.
Kutoka hapa jijini Tanga, William Mgazija, ITV.
Mkutano wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kunadi wagombea ubunge katika jimbo la Simanjiro mkoani Manyara uliofanyika katika mji mdogo wa Mererani umegeuka kuwa mkutano wa hadhara na hivyo kutawaliwa na vurugu kubwa. Mwandishi wetu Novatus Makunga anaripoti kutoka Mererani mkoani Arusha.
Mkutano huo umefanyika katika uwanja wa michezo wa Mererani unaomilikiwa na chama hicho, ambapo makundi ya wapambe wa kila mgombea yalijipanga kwa ajili ya kuzomea pale mgombea ambaye hawamuungi mkono alipokuwa anajibu swali, na hivyo mkutano kushindwa kutawalika. Hata hivyo, wagombea wote waliweza kujieleza, wakianza na mabwana Lenganasi Soipe na James Olemilia na kumalizia na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Kubwa zaidi, wote wakijenga hoja kwa kutumia mabadiliko ya sheria mpya ya hivi karibuni ya madini inayozuia wageni kuchimba madini ya Tanzanite ambayo ndiyo yanayoshikilia uchumi wa mji huo wa Mererani.
Amelazimika.